Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mimi naitwa Teacher Beni na mimi ni Academic Dean wa Fountain Gate Sports Academy, ambako tunashughulika na masuala mbalimbali ikiwemo program ya YETS, ambako hapa tunapata vijana kutoka mtaani, tunawachukua wanakuja kujifunza mpira kwa vitendo na kwa ufanisi mkubwa kabisa, kwa sababu tunao makocha wa mpira ambao wamesomea na wako vizuri kwa ajili ya kutoa hizo program. Lakini sambamba na hilo, kwenye masuala kuwafundisha mpira wa miguu wanapata pia masuala ya kitaaluma kama elimu, kwa sababu vijana wengi wanaokuja kujifunza mpira tumebaini kwamba wapo ambao hawajui kabisa hata kusoma na kuandika, lakini pia wapo ambao wameishia tu form 1, wengine wameishia kidato cha 4, lakini wanashindwa kujua kwamba anaweza kawa anacheza mpira lakini pia akawa anaendelea na masomo kawaida. Na ukiangalia dunia sasa inahitaji mchezaji ambaye pia ana intellectual ability. Kwa hiyo kulitambua hilo, tunaunganisha hivi vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunawafundisha mpira wa miguu, lakini pia wanakuja darasani wanajifunza, wanasoma. Moja kati ya masomo ambayo wanajifunza darasani ni pamoja na masomo ya ujasiriamali, ambako tunawafundisha kutengeneza sabuni na vitu vingine vingi vya ujasiriamali kwa ajili ya kuwajengea uwezo ili baadaye watakapotoka kwenye football, hata kama mpira utaisha kutokana na umri, lakini pia wana uwezo wa kujiendeleza wao katika maisha ya kawaida. Lakini sambamba na hilo, wanajifunza pia English course, kwa maana ya Kiingereza cha kuzungumza na kuandika, ili watakapopata network hata kwenda kucheza mpira nje ya Tanzania, basi kwenye swala la lugha ilisiwe changamoto kwao. Lakini pia hata wakija makocha wa nje wa kigeni ambao watakuwa wanafundisha kwa lugha ya Kiingereza, basi kwao inakuwa ni rahisi kuweza kuyapokea mafunzo kutoka kwa walimu kwa lugha ya Kiingereza ambao sisi tunawafundisha. Sambamba na hilo, tunawafundisha pia elimu ya kujitambua ili waweze kujua mambo mbalimbali kama athari ya madawa ya kulevya, athari za virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe. Lakini pia wanajifunza masuala mbalimbali kama ndoa za utotoni na ndoa za jinsia moja ambayo ni hatari sana katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wanapata vijana wa YETS. Lakini ukienda mbali zaidi, kuna wale ambao wazazi wanapenda vijana wao waweze kuendelea na elimu ya sekondari kawaida. Kwa hiyo wanapata fursa ya kurudia mtihani wa kidato cha 4 kwenye program zinaita PC, kwa sababu hapa Fountain Gate Sports Academy kuna open school ambayo inatoa hizo program za kurisiti, kwa maana kurudia mtihani wa kidato cha 4, lakini pia elimu ya sekondari kwa miaka miwili, yani tunaita QT au mtihani wa maarifa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni fursa kwao kupata hayo vitu vyote kwa pamoja, kwa sababu mwanafunzi anayerudia mtihani wa kidato cha 4 anaweza kashauriwa na mwalimu akachukua masomo machache yale ya shule ya kurudia kwenye mtihani, lakini pia akawa anaendelea na kipaji chake, na hivyo vyote vikaweza kufanikiwa kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunavitoa kama Fountain Gate Sports Academy kwenye hiyo YETS program. Lakini hii program ndio kwanza sasa hivi tunavyozungumza tumeshamaliza kota ya kwanza, na mwezi wa 5 tunategemea tena kuwapokea wanafunzi wengine. Kwa hiyo nizungumze wakati mwingine kwa wazazi kama watakuwa wananisikia, waweze kuwaleta pia watoto wengi zaidi kwa ajili ya kuweza kupata hizo program kwa ajili ya maisha yao kwa ujumla.
Tunaambiwa mmeingia makubaliano na agencies kutoka Uingereza. Watu wachezaji, wanafunzi watakao kuja kusoma kwenye programu hii ya YETS wanafaidika vipi na agency yao ambao nyinyi mmeingia nao makubaliano?
Ni kweli tunao maagents kutoka Uingereza ambao wamesha kwa hatua ya makubaliano ya kwanza yameshakamilika, kila kitu kipo sawa, na tunategemea mwezi wa 6 kwa wale vijana ambao watakuwa na uwezo mkubwa wanaweza kupata hizo nafasi za kwenda kucheza, kufanya majaribio huko kimataifa, yani soka la nje. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana ambao wanakuja kujifunza football mahali hapa, wakija wahakikishe wana concentrate. Na moja kati ya makubaliano ambayo tumeingia na hao agents, wamesisitiza sana kwamba wanafunzi wa Kitanzania wana changamoto kwenye uelewa akili, yani intellectual ability, lakini pia kwenye swala la communication. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwenye mafunzo yetu tunaweka mkazo kwenye English na pamoja na masuala mengine ya kujenga ile intellectual ability ya mwanafunzi nje ya uwanjani.
Usisahau kusubscribe channel yetu.